Taifa la Kenya leo limeadhimisha Jamhuri ya 61 tangia taifa la Kenya kujitwalia uhuru kutoka kwa mikono ya wabeberu. Rais William Ruto akiongoza hafla hiyo katika bustani ya Uhuru mjini Nairobi. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kutenga nafasi za ajira kwa wengi wa vijana na Wakenya kwa ujumla. Rais Ruto aliyeongoza maadhimisho hayo katika bustani ya Uhuru imekuwa hafla ya kwanza kuadhimishwa wakati upinzani na serikali unafanyia pamoja, huku wandani wa Rais William Ruto akiwa katika maeneo tofauti, hafla zingine zikiandaliwa katika magatuzi mbalimbali 47 kote nchini, makamishna na manaibu wao wakitwikwa kibarua cha kusoma hotuba ya rais katika maeneo mbalimbali.
Lazima sisi wenyewe tukuwe wananchi ambao ni watendakazi, tufanye kazi kwa bidii, tuhakikishe wananchi wote wamefanya kazi, viongozi wetu ambao wamechaguliwa wamefanya kazi, na tuige rais wetu ambaye ameleta wananchi wote pamoja regardless of their political affiliations. Ni kuhakikisha ya kwamba sisi wote tuko na miradi yetu, miradi ya wana youth, miradi ya health, miradi ya serikali ya affordable housing, miradi ya serikali ya ukulima, ndio tuhakikishe ya kwamba chakula ambayo imeletwa kwa sababu serikali imetupatia fertilizer, tuweze kuhakikisha tumeongeza na tupate chakula ya kutosha. Hakuna aibu mkubwa kama aibu ya kifo ambacho kimesababishwa na njaa. Tuko na policy ya serikali ya SHA. We are registering and so far umeona zile ambazo kuna counties ambazo wametushida kidogo, na lazima tufuatane na wao ndio tuhakikishe miradi ya serikali tumeipatia kipaumbele, ndio pia wakati revenue ya serikali inagawa tunakuwa pamoja na serikali na wale wengine.
Sisi hakuna mmoja ambaye tutakubali aje kubomoa hali ya usalama ambayo imejengwa kwa muda mrefu. Iko vijana, iko watu hapa wamejifanya ni wezi wa ng'ombe, na nafikiri kuna kiongozi hapa alisema tuko na ile orodha ya wale tutawatembelea kwa nyumba kwako nyumbani.
Mimi nimekuja tushikane mikono tuhakikishe ya kwamba security ya Butere imerudi mahali inatakikana iwe iko, sababu nimekula kiapo ya kwamba nitalinda mali ya mwananchi wa Kenya na nitalinda mwananchi wa Butere na mali yake usiku na mchana. Saa hii tumeanza kuona matunda kidogo ya kwamba watu wanaweza lala na watu pia wakiamuka asubuhi kukamua ng'ombe zao wanazipata.
Kila mmoja wetu hapa kuanzia leo wanakufanyia, tunataka sisi kwa pamoja zote tufanye ili huu mzigo tubebe kwa pamoja, na tukiubeba kwa pamoja bila shaka utakuwa rahisi kwetu zote, na tutapata amani, usalama ambao tunahitaji ili tuweze kuendelesha mambo yetu hapa. Usikubalie watu kufanya shughuli ya disco matanga ama kitu inaelekea kukaa kama disco matanga kwako.
Iko maneno ya bodaboda. Bodaboda zinatumika saa ingine vibaya na saa ingine zinatumika vizuri, na zile zinatumika vibaya ndio mingi, na wanatumia hizo bodaboda kusafirisha mali ya wizi, kulete vileo kutoka nchi ya Uganda, na pia kuepesha wezi wakati tuliwakaribia. Wewe ukipatikana umepatia mtoto mdogo bodaboda yako ama pikipiki aende aitumie kwa hiyo njia, sahau hiyo pikipiki.
We must also do all we can to ensure that our political competition and rivalry never degenerates into contest to assault democracy, oppose development, and demoralize the people. Remember that whatever else sets us apart, we are united by a desire to achieve the best for Kenya and its people. We must promote inclusion. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of their ideological persuasion, who have demonstrated outstanding leadership across the political aisle for the spirit of goodwill in which we have engaged To address critical national issues, including resolving the inclusivity challenge by formulating
Ruto ambaye alihutubia Wakenya aliwahakikishia kwamba serikali yake imetenga nafasi za kazi kwa wingi wa vijana ambao wamekosa kazi humu nchini. Suala la mfumo mpya wa bima ya afya ya SHA likiangaziwa katika hotuba yake, kando na migomo ambayo inaendelea kushamiri katika taifa la Kenya.
Over the past 2 years, the number of employment opportunities has increased with new jobs for teachers, agricultural sector workers, healthcare professionals, building and construction, seafarers, and outside Kenya under our labor mobility program. Agreements with 13 other countries are at the various stages of negotiations, and we project to connect up to 2 million
The young people in the Green Army who have been instrumental in trying to clean our city: 98 drivers, 1,500 constables, 140 new doctors.
Ruto akiwahakikishia Wakenya kuwa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu imetengewa fedha za kutosha ambazo zitahakikisha kwamba walimu wanaajiriwa ili kupatia nafasi kwa walimu kukua wakati mwafaka wanapokuwa darasani.
Not only have we registered successive historic gains against the shame of hunger for the last 3 seasons, we are also firmly on the path towards surplus production. What will they say in a few weeks' time when we begin to give keys to new homeowners of our affordable housing units? We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of fact.
Dr. Crispin Mbata wa Kenya Police Service, Parade Adjutant akiwa Inspector Police.
Katika kaunti ya Kakamega, hafla iliyoandaliwa katika uwanja wa Showground mjini Kakamega, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa kwa mara nyingine akiwataka wale ambao waliowasilisha kesi kotini kupinga mchakato kubuniwa kwa jopo la kuwachagua maafisa wa tume ya huru na mipaka nchini IEBC kuondoa kesi hizo katika mahakama ili kutoa nafasi kwa tume hiyo kuundwa na kuwasaidia Wakenya ambao wanahitaji huduma za tume.
Pia nachukua fursa hii kumshukuru kinara wetu Raila Amolo Odinga na pia rais wetu William Samoei Ruto kwa kuonyesha azimio na kuhakikisha kwamba tumekarabati ile jopo ama ile tume ya uchaguzi na mipaka. Lazima tuwe na tume ya uchaguzi na mipaka ili kufanikisha by elections ambazo zimekawia kwa muda mrefu, lakini kuna watu ambao wamepeleka ile harakati kotini. Lazima viongozi wote tuweze kushirikiana ili tuweze kufanyia ukarabati tume la haki, mipaka na uchaguzi ili kujiandaa vilivyo kwa by elections na pia kujiandaa vilivyo kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Gavana Barasa na naibu wake Ayub Savula wataka wakazi wa kaunti ya Kakamega kukubaliana na mabadiliko yaliyofanyika katika baraza la mawaziri kwenye kaunti hiyo, kwa kile wanadokeza kuwa wako tayari kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Kakamega ipasavyo, ila kwa ushirikiano.
Gavana ame make changes kwa department zote na anaendelea ku make changes. Wale wamepewa nafasi kufanya kazi, please let's work as a team. Tuache siasa, we move forward, hii kaunti isonge mbele. We are in the office kufanyia wananchi kazi. Hii si mwisho wa changes, so makelele muache. Governor is reorganizing his government for efficiency of delivery of services to the people of Kakamega.
Sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tulimaliza mwaka wa 2022 na hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Shina bweni. Na sisi kama viongozi ambao tulipewa nyadhifa tofauti, lazima tufanyie watu wetu maendeleo ili ikifika mwaka 2027 nyinyi kama wale ambao ni employers wetu mtakuwa na register, mtakuwa mnafanya ile marking ya register. So hivi sasa lazima tufanyie watu wetu kazi. Tumekuwa na kikao na wabunge, tumekubaliana ya kwamba all our constituencies na ward zote lazima zipate transformers ili kufanikisha mambo ya rural electrification. Na hiyo ni kazi ambayo tunashirikiana na serikali kuu ili tuweze kuletea watu wetu Maendeleo.
Wawili hao aidha wakishabikia hatua ya Rais William Ruto kukutana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sema italeta mulahako mzuri baina ya viongozi, wakiwataka Wakenya kumpa Rais William Ruto muda wa kuhudumu.
Tupatie rais nafasi pia vile tunapatia nafasi mheshimiwa gavana. Mumeona nchi kubwa kama Argentina, economy ilikuwa imeanguka. Rais mpya akaingia Javier. Jana walitangaza economy ya Argentina imeamuka. So let's give time to the President William Samoei Ruto afanye maneno yake, aamushe uchumi. Na hapa county sisi tushikane nyuma ya Mheshimiwa Fernandes Barasa ili tuendeleze maendeleo kaunti yetu ya Kakamega.
Nashukuru sana viongozi wote ambao tunafanya nao kazi, na sisi kama viongozi lazima tuwe na ile azma ya kuleta uwiano wa kitaifa. Nashukuru hatua ambayo rais wetu alichukua ya kumtembelea rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hiyo itasaidia pakubwa kuleta uwiano wa kitaifa, na ningependa viongozi wote waige mfano huo, kwa sababu tukiwa na uwiano wa kitaifa, that is the only way we are going to have national development, na hiyo ndio azimio yetu.
Tushirikiane na machifu wetu, tushirikiane na maguru. Habari yoyote ambayo utaona ya kutatanisha, peana ujumbe kwa wakati ufaao.
Hii mwezi imepita ile tumewacha huku, tumekuwa na shida kubwa Butere. Mimi nataka kuomba wananchi wetu, viongozi wetu wanasiasa, Mheshimiwa Opuka, wakati tuko na shida kama hiyo Butere, wacha tuweke tofauti yetu ya siasa, wacha tuweke mambo yetu ya vyama tuweke kando, tukae na viongozi wa serikali kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma kwa njia mzuri.
Na bwana OCPD, ninakuruhusu kabisa. Hao vijana wamesumbua, hao wamama wamesumbua, hao wazee. Na kama tunawapata wanaanza kukimbia, huwezi kuwashika, wewe malizana nao, tuzike.
Bwana DCC, asante sana. Wakati umekuja hapa Butere, watu wetu angalau wameanza kulala usingizi.